Natumaini kuwa haujambo. Kisukari ni ugonjwa unaotibika na asikwambie mtu kwamba kisukari hautibiki. Sasa wewe komaa hivyo hivyo kuona kwamba kisukari haitibiki, endelea kuteseka na matatizo uliyokuwa nayo ya sukari. Maana yake kwamba unapoishi na sukari kwa muda mrefu inakuletea athari kubwa sana. Mwisho wake itaanza kukushambulia mpaka katika ngozi. Utaanza kutoka na vidonda vidonda, vipele vipele ambavyo vinachelewa kupona kutokana na changamoto ya sukari. Sukari ni matokeo ya kufeli kwa kongosho, yaani kongosho yako kuwa imefeli na haina uwezo wa kutengeneza insulini yenyewe ili kuweza kubalance viwango vya sukari, na ndio maana kwamba sukari inakuwa inazidi katika upande wa damu na kuweza kukushambulia sana mara kwa mara. Lakini unapopata tiba kwa ajili ya kuweza kuondoa ama kutibu tatizo hilo la sukari, basi kongosho yako inarudi kuwa hai na kuweza kujitengenezea insulini yenyewe ili iweze kubalance viwango vya sukari. Hivyo tahadhari, chukua tahadhari kwamba sukari inatibika. Chukua hatua sasa ili kuweza kutibu changamoto ya sukari. Anza sasa hivi kuanza kupata tiba ya sukari mapema ili kuweza kuepuka maradhi yafuatayo ama ili kuweza kuepuka changamoto zifuatazo. Unapokuwa na sukari, uwe mwanaume au uwe mwanamke, kwanza macho huwa hafifu. Pili, kupata maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo mara kwa mara, miguu kuwa na kufa ganzi ama inawaka moto, kujihisi mchovu mara kwa mara. Kwa mwanaume atakosa ile hamu ama hisia ya kushiriki tendo la ndoa, inapotea kabisa. Kwa mwanamke naye atakosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, hatohisi ile raha ya kushiriki tendo la ndoa, ama hatakuwa na hisia na mume wake wakati anashiriki tendo la ndoa. Hizo ni effect ambazo zinaweza zikatokea wakati wowote kipindi pindi ambapo wewe una sukari. Lakini pia inaweza kusababishia kwamba hata tatizo la moyo, unaweza kupata tatizo la moyo, ukawa una pressure, macho yakawa ni hafifu mara kwa mara, kuweza kupata maumivu ya kichwa. Hiyo yote inaweza ikatokea kwa sababu tatizo la sukari huwa ina athiri mambo mengi katika mwili wa binadamu. Hivyo usikubali kuishi na kisukari kwa muda mrefu, kwa sababu sio sifa kuishi na ugonjwa katika mwili wako. Sifa ya mwanadamu kuwa mzima na kuweza kufanya kazi zake ipasavyo kama inavyoweza kujulikana. Sasa nikwambie kwamba sukari inatibika. Leo niweze kukupatia first aid, lakini pia kama unahitaji tiba yoyote ile, basi naomba nitafute niweze kukupatia tiba hiyo ya sukari. Inapatikana na kuweza kumaliza changamoto yako ya sukari. Kama una sukari na upo mbali na mimi, basi kwa huduma ya kwanza tafuta aloe vera, ule mti wa aloe vera nadhani mnaufahamu. Ukishapata ile aloe vera, tafuta na abdarasini ya unga, tafuta iliki, tafuta pilipili mtama. Hizi mdalasini ya unga, pilipili mtama na iliki zote utazisaga. Baada ya kuzisaga, chukua ile aloe vera ikate, toa ile layer yake ya katikati ile, utakwangua ile layer ya katikati, utachanganya pamoja na hivi vitu vya nafaka ambavyo nimekuelekeza. Kisha utachemsha zaidi ya dakika 10 ama 15. Baada ya hapo unatakiwa upate kikombe ama glasi ya mililita 200, huo unatumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki nzima, yani siku 7 mpaka siku 14, utaweza kuona matokeo ya sukari itakapokuwa inashuka na kuweza kubalance katika hali ya kawaida, kwa sababu mchanganyiko huu unakimbilia moja kwa moja katika kongosho yako ili kuweza kutengeneza ile kongosho yako iweze kujitolea insulin yenyewe na kuweza kwenda kubalance viwango vya sukari. Lakini ukihitaji tiba iliyo kamili kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya sukari, nitafute mtaalamu wa Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Hapo dawa zipo zimeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kupatiwa. Popote pale ulipo unapata tiba. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.